Mimi kwa nimeona tetesi za huyo coach wa APR ambaye ni Morocco, sio Morocco.
Mm. Mm. Mhm.
Sina uhakika, napata kigugumizi kumzungumzia in details kama anaweza kama Simba wakimpata endapo ikitokea awe na faida, yani kama anaweza kuwa na faida kwa Simba kutokana na target na yale ambayo Simba wamekuwa wakiyahubiri, kwa sababu inaonekana makocha ambao wanakuja wanafeli kwa sababu hawafikii malengo, sio?
Mm. Mhm. Mm.
APR yenyewe ina muda mrefu sana tangu imeanza kuapia sasa kwenye international competition ya CAF, alafu wakawa wanafanya vizuri, si kama unanipata?
Yes.
Tuna muda mrefu sana APR iliyokuwa ya kina Haruna Niyonzima imepita muda mrefu sana APR kuwa washindani wa kweli wa ligi. Of course kwao wanafanya vizuri, lakini kunapokuja kwenye international competition huoni kama APR wamekuwa ni washindani wa kweli. Sasa tangu wamekuwa huko pia sijaona jambo kubwa sana ambalo limefanyika. Kwa hiyo lazima pia unapotaka kumchukua coach unaangalia, kwa sababu Simba wameshafukuza makocha wengi hapa katikati. Ni lazima kocha ambaye pia unampa majukumu sasa hivi, haijalishi anatoka wapi, lakini experience ya African football ni jambo kubwa sana, na hasa success ya coach mwenyewe kwenye mazingira ya Kiafrika ambayo makocha wanaotoka Ulaya wanakuja wanajikuta wanapata wakati mgumu na soka la hapa nyumbani na la Kiafrika.
Mm.
Mfano, kocha ambaye ametoka Simba, kuna wakati timu ilitakiwa iende Morogoro. Unakumbuka Simba anakwenda kucheza Manungu. Ina maana timu ikifika Morogoro mjini, timu inatakiwa iondoke Morogoro mjini kwenda Manungu.
Mm.
Kocha haelewi, anashangaa njia gani tunatumiaje, usafiri gani huu, au anakutana na safari ndefu.
Mm.
Kwa hiyo kumbe ndo maisha ya Kiafrika hayo. Yaani wewe kupanda basi kutoka Morogoro kwenda wapi huko, unataka tena ndege, haiwezekani. Wenzetu huko watapanda treni, usafiri ni wa haraka na mwepesi zaidi. Sasa ni lazima pia kocha anayepatikana awe ni kocha ambaye atakuwa na experience na football ya Afrika, environment ya Afrika. Kuna wakati unakutana kwenye hizi timu watu wanafanya mambo mengi, ushaelewa, lazima ukubaliane na mazingira, haijalishi ni uyapendi ama ndo unakutana nao. Sasa lazima tuwe na makocha ambao wanaweza kuwa wanayafahamu mazingira hayo, lakini pia awe ni kocha ambaye anaweza kuleta mafanikio. Kwa hiyo huyu kocha mimi sitaki kumsema kama ni mbaya, sitaki kumsema ni mzuri, lakini nakuwa na wasiwasi kwa sababu ndo anayehusishwa na Simba.
Mm. Mm.
Nakuwa na wasiwasi kama ni kocha ambaye anaweza kuwapeleka Simba huko ambako Simba wanapahitaji, kama wakina Pablo ambao walitoka Getafe, walikuwa na Madrid huko, walikuwa na kina Zinedine, sio?
Wanataka. Mm. Mm. Wanatoka Madrid. Mm. Mhm.
Wameshindwa, sijui kwa sababu hata huko aliko najaribu kuangalia tu namna ambavyo APR siku za usoni wamekuwa sio washindani tena, hasa ukanda tena ukanda huu wa Afrika Mashariki tunayemzungumza sasa hivi, unajua ni nani?
Mhm.
Ni Simba. Ukanda huu wa Afrika Mashariki umzungumzii Gor Mahia, umzungumzii APR mwenyewe, yes.
Yeah. Leopard.
Lakini hao walikuwa ni APR kweli, ulikuwa kija ulikuwa unakutana na wanajeshi kweli, lakini nowadays wame flop. Kwa hiyo napata wasiwasi kama huyo kocha kama kweli ndiye anayehusishwa na Simba wanafanya naye mazungumzo, kama anaweza kuwa ni the best coach ya kuwavusha Simba kule ambapo Simba na wanapahitaji. Nadhani Simba wanahitaji mtu zaidi ya yeye, lakini sijambeza kwa maana ya, kwa sababu coaching ni taaluma na mtu yeyote anaweza kufanikiwa ama asifanikiwe, lakini mafanikio ya kocha yeyote aliyesoma kwa kiwango cha juu sisi tunamdescribe ndani ya dakika 90.
Okay. Mm. Yeah.
Sasa huko aliko hatuoni kilichofanyika kikubwa sana ambacho yeye kinaweza kunishawishi kwamba huyu ni kocha ambaye kwenye level ya kimataifa anaweza kuifanya Simba ikawa kubwa zaidi ya hivi sasa.
Okay.